Sasa mpango ulioje ni
Mpango uliopo ni kwamba tunatakiwa kwenda kumshambulia Malkia leo hii na kuhakikisha tunapata kile kitu.
Kwa nini wewe leo?
Kumbe unataka iwe lini? Labda kwa muda wote tuliopoteza.
Ukienda bila kujipanga utaangukia patupu.
Sawa, ila jukumu la kumwandaa Marak ni la kwako.
Sawa, inabidi Marak aandaliwe haraka iwezekanavyo, tuingie vitani.
Tumesaidia watu wengi sana. Mimi kuna mzee ambaye ishi kumpaga uchawi. Anaweza kufanya kitu chochote katika hii dunia.
Inavyoonekana, yani ushaishiwa mbinu kabisa na nguvu zimekuisha, ndio maana umejichokea zako. Huelewi cha kufanya. Sasa endelea kubaki hapo na kuwaza, utakachoenda kukifanya na kijua mwenyewe.
Sawa, inabidi tukubaliane na maoni yako, lakini sidhani kama tutaweza, kwa sababu nafahamu kabisa tukienda kwa kurupuka hatuwezi kufanikisha. Tamaa zako zisikufanye tukaingia katika mtego wao.
Tamaa zangu.
Anaweza kufanya chochote ambacho wanadamu hawezi kufanya. Anaweza akapita sehemu yoyote ile ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kupita. Kwenye ukuta, hata kwenye pembe na sehemu nyingine zote, chochote anachotaka. Anaweza akapita hata sehemu zisizopitika na wanadamu, labda kwenye ukuta, pembe na vitu vingine ambavyo mwanadamu wa kawaida hawezi kufanya.
Hata mimi pia. Yupo msichana ambaye nimemgaia uchawi mkubwa sana hapo Tabora,
Oh. Nashukuru kwa kulijua hilo kwamba mimi nina tamaa sana. Wewe usiyekuwa na tamaa, endelea kubaki ulipo. Mimi mwenye tamaa, acha nikaifanye kazi.
na ana imani atafanya vitu vingi sana ambavyo vizuri, ambavyo hata mimi pia naweza nikajivunia, na yeye pia mwenyewe anaweza akajivunia kwa kitu kikubwa sana alichokuwa nacho. Na imani atafanya vitu vizuri sana na sana na sana, hataenda kinyume.
Hata mimi.
Kumbuka ule mzigo nilichukua kwa siri kubwa sana na kukupatia wewe. Na mwenyewe yupo karibuni kurudi. Na ukumbuke ule mzigo nilichukua na kukupa wewe kwa heshima yako tu.
Sasa mbona mimi kazi yangu bado sijamalizia kufanyia ule mzigo? Nilikuwa naomba niongezee muda nimalizie kazi yangu, nitakurudishia mzigo wako. Au kama vipi, naomba niongeze siku 7 tu nifanyie kazi. Bila ule mzigo mimi siwezi kufanikisha kazi yangu.
Siku saba. Siku 7 ukamilishe kazi yako. Mimi je? Na dogo nimempa nguvu na anafanya kazi yake vile ipasavyo. Najivunia yeye. Kila ninapomuona hujikuta na furaha tu.
Inabidi muwe makini sana na mzigo wangu.
Naomba ukaongee naye kwanza, anaweza akakuelewa.
Sawa.
Sasa wewe nifanye nisifanye na kuhusu nini?
Sikiza Msindima. Mimi nataka nikupe nguvu. Lakini nataka uniibie japo kidogo siri za yule ndugu yako.
Siri zipo nyingi. Wewe nipe hizo nguvu. Nikwambie.
Nguvu nitakupa. Nguvu nitakupa. Ila naomba niibie japo kidogo.
Sasa nikwambie, wale wenzio wanagombania kiti. Kwa hiyo wanataka mpindue kiti wakae wao kwenye utawala.
Kiti?
Tutakutana huko kwenye mfalme.
Salama.
Naona mkono wako unaendelea vizuri sasa hivi.
Naendelea vizuri. Asante kwa msaada wako.
Ni jukumu langu hata hivyo. Nilikuwa na wazo nataka nikushirikishe.
Sawa, wazo gani?
Unaonaje je twende tukamuokoe Mara?
Tukamuokoe Mara?
Nataka nikutume milimani. Uende ukaniandalie safari yangu. Nataka nitengeneze watu watano vingunge kwa ajili ya vita ijayo.
Vita?
Ndiyo, kuna vita kubwa inakuja na utaiona.
Sawa.
Mimi ndo mchawi Bokomoko. Nisozeeka enzi za mababu na mababu. Si wamelitafuta, lazima watalipata.
Ndiyo. Tukavamie ngome yao na tumchukue Malax tuondoke naye. Lakini tunatakiwa tufanye hivi Malikia asijue chochote.
Zaituni, naona sasa unaamua kufanya mawazo mwenyewe. Sio wewe ambaye uliyekuwa uwezi kufanya jambo bila kumshirikisha Malkia.
Hapana, na wala sikushawishi. Ila tu nimekuambia tufanye hivyo. Tunafanya hivyo kwa ajili ya Malax.
Sawa. Je, si tumefanya mbinu nyingi sana, tumeshindwa kumuokoa. Labda kuna mbinu gani ambayo umekuja nayo itakuwa rahisi sana kumpata?
Sikiliza. Tutaenda kuvamia ile ngome yao na tutamchukua. Tukifika kule tutajua nini cha kufanya, ila tunatakiwa tu tuwe makini.
Zaituni, kwenye wazo lako nimepata wazo pia. Unaonaje tukimteka Mzee Dizo? Itakuwa ni rahisi sana kumpata Marax. Tukimsurubisha yule, watatupatia Marax. Fikiria hilo kisha unipe jibu.
Sasa kile kizee kitatupa faida gani? Ila sawa.
Tukimteka mzee Dizo, Milax hawezi akatufanya kitu chochote.
Na vipi kuhusu Malax? Wale walipo wote pale wanamtegemea sasa hivi Malax, kwa sababu ana akili mara 10 yao.
Hilo sio tatizo. Madam si tunajua tunaweza vipi kufanya. Tuondoke.
Nipe taarifa.
Kitu kilichojiri, nimekutana na mchawi Bokomoko na amesema kwamba nimwandalie safari ya kwenda milimani. Kuna vitu anaenda kuvichukua na amesema kuna vita kubwa hapo inakuja.
Vita? Hiyo vita gani?
Hata mimi nilihitaji kujua kama wewe. Hata mimi nilihitaji kujua kama wewe, lakini kitu nilichoambiwa tu nijiandae na hiyo vita inakuja hapo mbele. Sijua bado ni vita gani.
Anyway, achana hayo. Kuna kitu ambacho nataka nikuelezee kidogo. Unajua kama nilichukua nyuzi kwenye msinga wa mchawi Bokomoko?
Umechukua nyuzi ya msinga? Nyuzi ya msinga? Ah. Kwa nini umefanya hivyo?
Kwa hiyo tunafanyaje?
Kitu cha kwanza tunatakiwa tumrudishe kwenye fahamu zake, tumsurubishe kama walivyokusurubisha wewe.
Pia pale wao walikuwa wanataka kujua siri za Malkia, ndio maana walimtesa. Huyu tukimrudishia fahamu zake huenda akatuzidi akili. Tumwache hivi.
Tayari shaweka uzio. Huu uzio hawezi kufanya chochote.
Acha kwanza ateseke hapo chini.
Nimeshawaona tokea mnaanza mpaka mnamaliza. Hivi mnadhani mtakuwa na akili ya kunizidi, si ndio?
Naona unaendelea vizuri. Hatujakuzidi sana akili, ila tumefanya kitu kidogo tu.
Oh. Naona hizo akili mlizonizidi ndio zikawatuma kwamba mumchukue mzee Dizo na mumlete kwenye himaya yenu, si ndio? Kwa kudhani kwamba mtapata nini kupitia yeye au mtafaulu nini kupitia yeye.
Milax, tumemchukua mzee Dizo kwa sababu tunamtaka Marax. Utachagua mwenyewe Mzee Dizo ateketee, utupatie Malax au utabaki na Malax.
Oh, Mara. Hivi una akili kweli? Unadhani ukimchukua Mzee Dizo unaweza kumpata Mara? Unavyodhani kwamba Mara ni wa kwenu mpaka sasa?
Najua.
Oh, dada unanitishia kwamba nakujua vizuri. Nakujua ndio, lakini hata kinyonga mpole pale anapoamua kuwa mpole, ila kukimbia pale anapobidi kukimbia. Kwa hiyo mpaka nimeamua kuja hapa, huna cha kunitisha wala cha kunibabaisha. Namwomba Mzee Dizo niondoke naye, sina lingine lolote.
Milax, binti mwenye roho mbaya.
Kaa kimya wewe, usithubutu kumwambia ana roho mbaya.